Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, shamla shamla mbalimbali zikiwa zinaendelea na kuuza jezi. Niko hapa na kakangu, yeye anauza jezi lakini ni ubaya ubwela. Mambo vipi?
Safi.
Mambo yanakwenda?
Nashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Naona umefurahi.
Nimefurahi sana.
Nini haswa imefanya leo furahi hivi?
Nimefurahi kuona Bwigane TV kwa hapa kuripoti mechi ya Mzizima Dabi.
Bwigane TV.
Natumai mambo yataenda vizuri.
Hii mechi imekupa fursa kiasi gani leo hii?
Fursa ni kubwa sana, fursa ni kubwa japokuwa bado hapajachangamka, muda wa mechi bado sana, masaa karibia 4 5, ila mpaka sasa tunashukuru Mungu biashara inaenda vizuri.
Imani kwanza.
Yeah, imani Mungu yupo, mengine anafuatia.
Mengine tuzungumze sasa huo mchezo, umejiandaa vipi kupokea matokeo? Mzizima Dabi sio kitoto.
Siku zote Mzizima Dabi inakuwa na matokeo yasiyotegemewa. Kuna kipindi Azam nao wanafanya wonders, wanashinda mechi, japokuwa fans wengi wa Yanga hawaamini kwamba Azam atafanya chochote, kwa sababu wanasema ni mtu na dada yake wanacheza. Yakitokea tofauti watafurahia, ila tunaamini kwamba Simba anaenda kushinda mchezo.
Nini haswa inakupelekea ujiamini na kusema mchezo huu Simba anashinda na si Azam?
Kutokana na trend ya matokeo, Simba ana matokeo mazuri sana kwenye michezo karibia 8 mpaka 10 iliyopita. Ila mechi za karibuni hivi Azam amedrop point katika mechi mbili mfululizo. Mechi ambazo kwa level yake atakiwa zishinde bila kipingamizi chochote, ila amefungwa lakini pia ametoa sare. Ni mechi ya heavyweight, tunaamini Simba ni mkubwa mbele ya Azam, ana uwezo wa kuchukua alama. Japo kwa mpira na matokeo ya kikatili, anaweza akatoa sare, anaweza Azam akashinda.
Matokeo ya kikatili wewe yanakuwaje?
Matokeo ya kikatili kwamba yule ambaye anapewa nafasi kubwa ya kushinda, matokeo yanaenda kinyume na hivyo. Inawezekana akafungwa au akatoa sare. Na ukizingatia kwamba Simba amepania sana kuchukua ubingwa wa msimu, na Yanga sasa hivi ipo kileleni kwa tofauti alama 5, anataka kupunguza hilo gap ili akija kucheza kiporo chake arudi juu. Kwa akidondosha alama hapa atampa nafasi Yanga kutetea ubingwa wake.
Unafikiri safari hii mnakwenda kuvunja rekodi ya Young Africans kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo ili tu wasiwafikie rekodi yenu nyie?
Ni kazi ngumu, ni kazi ngumu ukizingatia Yanga kwenye trend nzuri, japo kuwa mechi za kati hapa waliumba, ila kwa sasa hivi wamejipata kwa sawa. Ukiangalia striking force yao wanafunga magoli ya kutosha, ila tuna imani kwamba lolote linaweza kutokea.
Hivi ni Mzanzibari eh?
Yeah, ni Mzanzibar.
Naona kwanza unaenzi kwanza kwambia uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza, kweli kabisa.
Zanzibari wanasemaje kwanza?
Huko mambo safi sana. Mambo
Kule Zanzibar ushafanya tathmini mashabiki wa Yanga na Simba wengi wapi?
kule Simba ni wengi sana.
Au kwa sababu ya Simba.
Hapana, kule Simba ni wengi sana.
Kwa Zanzibar unashabikia timu gani?
Kwa Zanzibar, mimi Mlandege.
Kwa sababu ndio inakichafua au?
Hapana, ndo mtaa ambao unatokea. Hata mimi kipindi nacheza cheza nimecheza kidogo pale. Kwa ni timu ya nyumbani.
Hivi Ibrahim Ame bila shaka unampata vyema.
Ibrahim Ame ni mchezaji mzuri sana. Hapana, ila amekulia pale, ila mimi sikuwahi kufahamiana naye, ila nasikia kwamba amekulia pale, ni mtu wa pale. Kwa tunamfurahia, yupo Mashujaa, japo kwa jana amechukua goli nyingi. Yeye ni mchezaji mzuri. Alikuwa uwanjani, alikuwa captain pia.
Ameshindwa kuweka ukuta wake vizuri.
Ameshindwa, alizidiwa, tempo ilikuwa kubwa kwao, wameingia kwenye mfumo, wamefungwa goli nyingi. Mbio za ubingwa ni ngumu sana kuliko misimu 6 7 nyuma. Ilikuwa muda kama huu unamuona kabisa fulani amemzidi mwenzie mbali sana, anaelekea kuchukua ubingwa. Ila mpaka sasa hivi ni 50-50. Ndio maana hata maneno mengi huwa yanatokea nje ya uwanja, au kanunua au sikafanyaje, au kamuonga refa kanini, kutokana na kuwa pressure ile mbio za ubingwa ziko tight sana.
Unaamini kwamba tarehe 8 ndio itakwenda kuamua nani anakwenda kuwa bingwa?
Inawezekana, ila pia isiwezekane, kwa sababu mtu anaweza akapata matokeo lakini akaenda kudondosha point sehemu ambayo hatarajii. Inawezekana labda Yanga kashinda au Simba kashinda au hata akatoa sare, ila unakuta mchezo labda away au hata nyumbani akadondosha point sehemu ambayo hautarajii. Kwa sababu kama Yanga amedondosha point kwa JKT ambayo hutarajii kabisa, au alifungwa mchezo wake na Tabora ambaye hutarajii kabisa kama atafungwa. Kwa lolote linawezekana, ila mbio za ubingwa ni ngumu sana msimu huu.
Pengine kwa upande wako kama mfanyabiashara wa jezi, Kwa mabadiliko haya ya uwanja kutoka uwanja wa KMC mpaka uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ninyi kama wafanyabiashara wa jezi na wajasiriamali wengine wanaofanya biashara kuzunguka viwanja kama hivi, inakuwa na faida kiasi gani kwenu nyinyi kama wafanyabiashara?
Inakuwa na faida kubwa sana kwa sababu kwanza ukiangalia eneo la KMC lilipo, mazingira ya biashara yanakuwa magumu kwa sababu eneo ni finyu. Hata idadi ya watu ambao watahudhuria uwanjani ni ndogo sana kulinganisha na Benjamin Mkapa. Eneo ni kubwa, wafanya biashara ni wengi sana ambao wako hapa, na hata mashabiki ambao watakuja uwanjani watakaohitaji kununua jezi ni wengi mno.
Okay, sawa, shukrani sana rafiki yangu.
Asanteni sana, kazi njema.